Supu ya mtani. Bwana, jana mkatoa sare ya 1-1.
Yule Dube yule tayari yule.
Dube mnamsajili?
Dube imeisha.
Ah,
Mjomba wewe hauwezi ukakosa supu. Wewe kolo huyu hapa huyu. Mjomba hawezi kukosa supu.
Ndugu yako huyo. Ndugu yako.
Shika.
Wameshakukabidhi.
Bwana mjomba, kwanza unaonaje hii show ya leo?
Mmepiga, mmefanya kitu.
Tumefanya kitu eh? Asante sana kwanza kwa kuja kutuunga mkono. Sisi tunajua huyu ni Yanga kimya kimya. Tunaona juu huko. Ngumu wapi? Mwangalie juu huko.
Kuna namna unapongeza ishara tu.
Hamna. Kwanza una bango letu. Bango lipo mjomba. Njoo, mwangalie ana.
Mkaribisheni bwana kwenye supu.
Mjomba, mulika bango hili. Hili hapa. Bango lipo.
Sawa sawa.
Mulika bango shangazi. Hili hapa bango hili. Bango lipo.
Jana bwana wametoa sare jana.
5G. Sorry. Ah?
Jana wametoa sare.
Bwana, mimi namlaumu sana Azam. Kamshika chuchu mai wetu. Azam, tunamwambia kabisa Simba wewe ni wifi yako, lakini kamshika chuchu mai wetu bwana. Hatari sana.
Haya bwana.
Hamna shaka mjomba.
Nyie kesho na Prison vipi?
Ah, si uhakika kesho.
Mnatoka?
Hiyo wala haisumbui. Yaani tulipoishia mwaka jana ndipo tunapoanzia mwaka huu.
Bwana.
Mwaka jana alikula 2 ndio tulifunga naye kipindi.
Prison wanasema wamechoka bwana, mnawaonea sana, wamechoka.
Hawawezi kuchoka. Mwaka ulikuwa mgumu kwetu sisi kipindi kile cha Dhahera mpaka dakika ya 75 katupiga goli moja.
Bila bila.
Sawa, alafu tuna red card. Lakini baada ya kuingia wana zikatembea hizi 3-1.
3-1. Kwa hiyo kesho kwa
Yaani ile ndio mechi ilikuwa ngumu. Lakini kesho yani kesho unajua kuna wataalamu wanakuambia ile kukanyaga ganda la ndizi au umekanyaga mlenda unateleza tu.
unateleza.
Yani kesho ni sherehe.
Zoezi la supu unalionaje?
Ili zoezi. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi ni wanadamu. Hivi vitu sisi tumevirisi kutoka kwa waasisi ambao wametangulia mbele ya haki.
Kutoka
Wapo waliokuwa waasisi wa Yanga, wapo waliokuwa wanaipenda Yanga kuliko sisi, wapo waliokuwa wameitunza hii Yanga mpaka sisi tumeikuta.
wasisi wa Yanga.
Kwa hiyo hili jambo ni jambo lenye rehema na amani, kwa sababu lazima ufanye matendo yale ambayo Mwenyezi Mungu naye anayataka, kwa sababu wanakwambia hakuna anachokipata mwanadamu ambaye ameshatangulia mbele ya haki zaidi ya kumwombea dua huko aliko, Mwenyezi Mungu aweze kumhafu, aweze kumnusuru, aweze kumsamehe nafsi dhambi zake, ili aweze kuwa Firdaus, makazi ya kudumu, ambayo na sisi kesho tunatarajia tutakuwa kwenye hiyo sehemu.
Yeah. Yeah, sawa sawa.
Leo hiki tunachokifanya kwa ajili ya wenzetu waliotangulia, lakini hakika ya kwamba kwenye Korani nasema hivi, hakika mwanadamu amekisahau kifo, lakini kifo hakijamsahau mwanadamu.
Hakijamsahau mwanadamu.
Kwa hiyo kwa yoyote mwenye imani anajua waliotangulia hawawezi kufa tena, tutakayekuja kufa ni sisi tuliokuwa hai na lazima tuwaombee.
Sawa, katika hii miaka 89 ya klabu yako ya Yanga, ni kitu gani ambacho unaona bado timu yako haijatimiza, unatamani kipatikane?
Miaka 89, kitu ambacho sisi Yanga tunaidai nikiwa kama mdau au sio kuidai, ambacho natakiwa mimi kama mdau tukifanye wana Yanga ili kipatikane.
Ili kipatikane.
Cha kwanza, wanachama wa Yanga, yani wale mashabiki na wanachama wa Yanga wakatie kadi, walipe kadi ili kile kiwango kinachotakiwa kwenye kusapoti uongozi katika hali ya uchumi kiweze kupatikana, ili mambo mazuri yapatikane. Mfano uwanja, kile kinachofanyika pale, na Engineer Hersi alituahidi wakati wa uchaguzi kuwa atajenga uwanja, na ndicho tunachokiona sasa. Jengo lile linawaka sasa hivi, tunahitaji uwanja. Tumechoka kwenda kukodisha viwanja, kwenda kwa Azam, kesho mara tunaenda CCM Kirumba, mara wapi.
Taifa.
Hiyo haiwezekani. Tunataka kuwa na uwanja wetu. Mwenyezi Mungu ataleta kheri kwa kupitia dua hizi tunazoziomba. Jazakallahu kheri. Mwenyezi Mungu atatujibu maombi yetu. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, atatuletea kwa mfuko wa kwetu sisi wenyewe wanachama uwanja ile, inshallah utakamilika. Ndio kiu yetu kubwa, ndio kiu yetu kubwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya, sawa. Kagonge supu.
Mimi siku nitaendelea kugonga, haina yani nitaendelea, yani kama nimegonga nitaendelea kugonga ya kutosha tu.
Au shagonga tayari? Ipo nyingi ya kutosha. Bwana, sawa.